Rada za Huba.
Na muda mwingine pia unaweza ukaona kabisa wewe fit kuwa na mwanamke, wewe ndio unaweza kumuumiza kwa njia tofauti tofauti, kwa sababu unaweza kumuumiza kwa kipato, kwa sababu unaweza kushangaa wewe kipato chako ni kidogo, huyo mwanamke anatakiwa apendeze, afanye nini, lakini unaona kabisa wewe udeserve, inabidi ukatae, umkatae kumwambia bwana, unaweza kumpata mtu mwingine hivyo.
Mm. Okay. Okay. Mm. Ehe.
Na kuna njia nyingine pia unaweza kumuona kabisa huyu mtu sina malengo naye kabisa, huyu mtu sina malengo naye kabisa.
Ndio. Ah, okay.
Sasa kwa nini nimdanganye huyu mtu?
Mm.
Bora tu nimwambie ukweli. Sasa unakuta mpenzi yeyote, kwa sababu unazungumzia mwanamke au mwanaume, unakuta ni king'ang'anizi.
Ndio. Mm.
So unamwambia tu bwana, pambana, unaweza kumpata mtu mwingine.
Mhm. Lakini sio wewe.
Yeah, so mimi nitakudanganya, mimi ni mwongo kwako.
Kwa huu ni wimbo ama ni live yani ya kwako hii?
Hii ni nyimbo tu.
Ah, okay.
Okay.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Da Poison.
Mm. Tumekaa mbali, tuna hofu poison ya sumu.
Poison ya sumu.
Okay.
Sumu ya nini? Yaani Da Poison kwanza yote imetokaje?
Eh.
Da Poison mwanzo nilikuwa naitwa Da Poison kwa sababu nilikuwa naishi Dar es Salaam. Na ile jina pia lilitokea sehemu fulani, nilikuwa kwenye event.
Mm.
Alipanda Virus Mdudu, alafu nikaja nikapanda mimi, basi wakaniita Da Poison, Da Poison ndio ikaanza hivyo hivyo.
Okay.
So ilikuwa maana ya da, ilikuwa na maanisha da, sumu ya Dar es Salaam.
Mm.
Lakini baadaye nikatoa R, nikabaki da, ikawa kama end, kama kiunganishi hivi.
Mm. Okay.
Yeah.
Kumbe yeah.
Anitisha. Kajua kaja nazo hapa.
Na mimi nijiite ma poison Makambako hii.
Makambako, ma poison.
Hey.
Okay.
Sawa, mimi nilikuwa naangalia hapa namna ambavyo umeanza safari yako miaka 8 sasa hivi ndugu yangu. Tumefanikiwa wapi na bado unahisi sehemu gani hatujafika?
Kwa mimi kama mimi au kisana kijumla,
Wewe si ndo miaka 8 sasa hivi naona unafanya kazi ya muziki.
kweli mafanikio yapo kwangu mimi kwa sababu ya stage ambayo nilipofika na nilikotoka. Mwenyezi Mungu kanisaidia vitu vingi sana.
Mhm.
Cha kwanza kujuana na watu, hicho ndo kikubwa zaidi.
Mm.
Cha pili kumiliki vitu vya thamani kupitia muziki.
Okay.
Yeah. Na hicho ambacho naona Mwenyezi Mungu kanibariki na muziki umenilipa kupitia hivyo vitu.
Na unafikiri wapi kuna deni?
Deni
Yaani ukiangalia unaona hapa bado napadai, sijapata hiki kitu.
vitu vingi kwamba labda niendeshe maisha yangu kiujumla, yani kabisa niendeshe maisha yangu na watoto wangu wasome kupitia muziki.
Mm.
Yeah, na familia yangu ile enjoy kupitia muziki, ndicho ninachokidai kwenye muziki kwa sasa.
Mm. Okay.
Okay.
Ila ukiangalia kwa mfano kama vitu kama muziki wenyewe, kama studio pia namiliki mwenyewe pale pale kwangu nyumbani.
Mm. Ah, una home studio.
Mhm.
Ni studio kabisa ambayo naweza kushare na watu wengine, sio studio tu.
Ah.
Tunafanya kazi ambayo hata zingoma pia zilitoka, hata ngoma ilitoka hapa imetoka hapa hapo studio kwangu.
Mm.
Mhm.
Ni vitu ambavyo vinafanyika pale pale studio kwangu Njombe.
Okay.
Okay.
Naishi maisha ya kisanii kwa sababu ya kupitia muziki, nyumba nzuri.
Mm. Umeona bwana, nyumba nzuri.
Mm.
Asidanganyi, adanganyi.
Sidanganyi kabisa.
Ay, imempa jamani, kwa nini asiseme mafanikio yake?
Kuna namna unashukuru.
Nashukuru.
Mm-hmm. Na ulianza ukiwa mdogo kweli. Shida kwa wazazi haikuwepo?
Hapana. Kwanza muziki ni shida ilianza kwa yule mtu ambaye nilikuwa naishi naye Dar es Salaam.
Mm.
Mamangu mimi na babangu mimi niliwaambia kabisa, mimi napenda kuwa mwanajeshi au mwanamuziki.
Mm. Ndio.
Na nikaenda Dar es Salaam nikafocus na hivyo vitu viwili vyote, lakini mwisho wa siku nikadondokea kwenye muziki.
Mm.
Ila mtu aliyonipokea kule ambaye ni ankali wangu ndo tulipishana sana, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kwenye sheli.
Ah.
So sometimes nilikuwa natoka sheli naondoka naenda studio kwa KGT.
Mm. Okay. Kwa
Naenda kufanya kazi. So akifika pale sipo sheli anaanza kugombeza.
ukawa unapoteza muda.
Vipi, ilikuwaje?
Okay.
Wewe una focus na hivyo vitu ambavyo havikusaidii.
Mm.
Mm.
Hebu fanya kazi ambayo inakuingizia hela. Na ni kweli, kwa sababu ile ni hela ilikuwa inaingia direct.
Mm.
Lakini mimi nilikuwa nawaza muziki kwa sababu natamani na nilikuwa napenda kufanya hicho kitu.
Mm.
Okay.
Tangu nilikuwa mtoto mdogo.
Nini kiwa kinakuvutia sana huko kwenye tasnia ya muziki? Vitu si viko vingi, muziki wapi ambapo ulikuwa unaona nautaka sana?
Kiukweli mimi mziki ni upenda kama kupenda, sikuangalia kitu chochote.
Mm.
Ila mtu alinspire ni Mr. Nice.
Okay.
Ah, fagilia wa.
Role model.
Yani kipindi kile ndo nilimpendea yule,
Ah, bwana we. Kweli?
Okay.
akaja Bushoke hivyo.
Mm.
Ndo
Kwa Mr. Nice ulivutiwa nini?
vile alivyokuwa naimba nini, yeye anacheza, so nikam appreciate, nikaamini kwamba hata mimi mwenyewe naweza kufanya.
Anacheza
Ah, ni mara chache sana nasikia Mr.
zaidi yake.
Nice amekuwa ni role model kwa watu.
Role model wa watu.
Mimi ndo role model wangu Mr.
Okay.
Nice,
Mhm.
Mm.
ila mtu akuja kunitia hasira kabisa kwamba mimi naweza kaweza, Dogo Janja.
Mm.
Mm.
Okay.
Yeah. Kwamba da naweza, kumbe hata dogo anaweza kaweza.
Mm.
Mm.
Yeah, ndo nikaingia kwa KGT pale, ngoma ya kwanza nikarekodi pale, nikafanya kazi, ikawa hivyo.
Okay.
Ndio ikawa mwanzo wa safari yangu ya muziki.
Sawa sawa. Haya. Nafikiri kwenye muziki tumefagilia kila kitu kama Mr. Nice.
Kweli kabisa.
Sawa.
Yeah.
Tumefagilia.
Okay, tufunge na hii Unfollow.
Unfollow.
Mm.
Umepiga na Venture hapo.
Kana venture
Yeah.
Mambo ilikuwaje? Ni hapo hapo pia studio kwako au wapi?
Ni studio kwangu pia.
Kumbe kuna production kali.
Kali kabisa.
Siku labda tualike tuje huku tufanyie rada za huko huko.
kabisa.
Kabisa, karibuni sana.
Mm.
Unfollow.
Unfollow, yes. Idea ilikuwaje?
Unfollow ni maisha ambayo yapo. Unaelewa? Na ilinikuta hiyo siku nilikuwa jobu, nikarudi nyumbani, kuna kitu nilikuta kazini.
Mm.
Nikafikiria sana kwa sababu kuna watu ambao nilikuwa nawaamini. Unaelewa?
Mm.
Lakini mwisho wa siku wakaja kuniangusha, yani sikutegemea kabisa kwamba wangenifanyia hicho kitu.
Mm.
Nikafika pale nikamwambia, da producer, leo umepiga kazi nani beat ngapi? Akasema kuna beat kadhaa hizi hapa. Nikasema kuna idea fulani inaitwa unfollow. Unfollow nini? Nikasema hapa namzungumzia mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha ya kila mtu, hata kwangu, kwako, inabidi ku unfollow ili tuendelee na maisha mengine, ili usikumbatie kitu ambacho kinaweza kukudondosha, kinakuumiza.
Mm. Kinakuumiza eh.
Ni kumunfollow tu mtu kama huyo.
Mm.
So ndo tukaandika unfollow. Nikaona kabisa hapa kwenye verse ya pili ana fit Venture.
Mm.
Yeah.
Okay.
Sio nzio Venture hapa ni familia kweli kweli.
Okay.
Ndio.
Na hemu ilikuwaje kufanya naye kazi? Ni anavimba sana nasikia.
Venture mara kwanza tukutana pia kwenye media fulani.
Mm.
Nadhani damu tu ziliendana.
Ni mwana fulani hivi fresh.
Kwa sababu nilipofika pale tukasalimiana, vipi Da Poison, shwari shwari. Nilikuwa nakusikia Da Poison hivyo.
Mm.
Basi tukabadilishana namba, tukaanza kuchat na afu sijui kiliendelea nini, nikashangaa tumekuwa washikaji kabisa yani.
Mm. Ah.
Mpaka sasa hivi manake.
Yeah, mpaka saizi, na saizi tumekuwa kama ndugu.
Okay.
Kabisa.
Basi karibu uwe
Sawa
Asante.
ndugu yetu pia.
bwana.
Asante sana, nashukuru sana.
Tulijua anavimba maana kuna maneno ya chini chini, mwana.
Hapana. Unajua hata mimi pia Njombe wasanii wote wananihala sana, wananiambia navimba.
Mm.
Nadhani hata A-list hata B2K mimi ananiandafia.
Mm.
Anaona kama mimi navimba.
B2K wewe anakuona unavimba.
Lakini anaona kama mimi navimba, lakini B2K tu, yani mara mwisho kukaa naye labda ni 2018 tulikuwa kwenye show yake, naenda kumsupport.
Kwa hiyo hampatani kabisa.
Ilikuwa Njombe.
Mliibiana wanawake nini?
Hapana, yani ndio hivyo, kama mimi Venture tulivyokutana na tukaiva, lakini B2K tukutana mara kwanza na siku hiyo pia tukaachana.
Mm.
Mm.
Hatukufuatiliana, kila mtu na mambo yake, lakini pia yeye akikaa na watu wengine
Mm.
Mm.
walisikia kwamba dogo anavimba na dharau, lakini nadhani ni kwamba ni misingi ambayo niko nayo.
Okay.
Na mimi hata pia nimesema nimefanikiwa na vitu vipi kwa sababu ya misingi.
Mm.
Kwamba mimi nataka nifanye kitu hiki hapa kwa malengo haya.
Kwa malengo haya. Safi, ndio inavyotakiwa hivyo. Ukisimamia misingi yako lazima maadui watakuwepo.
Kabisa.
Haya, kwenye unfollow hapo upande wa mapenzi, ushawahi kumunfollow mtu yani ndio kwa sababu mmeachana basi, wewe miss, mimi na wewe basi.
Kwenye mitandao yani?
Hey.
Ah.
Au wewe waga una unfollow kwa aina gani?
Sio kwa ni follow,
Achana na hiyo idea ya wimbo.
kwenye mapenzi.
Tunarudi sasa kwenye mapenzi, stories za mapenzi saizi.
Kwenye mapenzi bwana, kiukweli mimi ndo wameni unfollow sana.
Mm.
Ulivimba na huko.
Star una unfollowiwa?
Na napenda kwa watu wanani unfollow kwa sababu ukini unfollow mimi nafurahi na najisikia na amani na moyo wangu unakuwa hauna deni.
Ah. Mm.
Ah, yani unaogopa kumwacha mtu kwa maana nyingine.
Naogopa kumwacha mtu ya.
Ah.
Naogopa sana kumwacha mtu kwa sababu
Akakalia machozi huko laana zikupate.
laana zinanipata.
Kumbe ukilia laana zinamkuta eh?
Mm. Ndio, kama
Naamini hivyo kwangu mimi.
Ngoja mimi leo usiku nikalie.
umemkosea.
Okay.
So mi wengi wameni unfollow sana.
Mm.
Una
Na moment kama hizo Huwa nazifurahia kwa sababu nabaki sina deni na mtu.
Sasa una tatizo gani sasa unafikiri?
Yeah.
Kwa nini watu wanaondoka?
Naamini ni hatua tu ya kufikia sehemu. Ukitaka kufika sehemu lazima kuna njia uzipite, then uziache ufikie barabara kuu.
Kwa hawa wapenzi, kwa sababu kama wote wanaondoka maanake kuna tatizo ama kuna namna wewe upo ambavyo wote wameshindwa kwenda na wewe. Ni nini shida ipo kwenye mahusiano?
Inawezekana katika mimi nachoamini, mimi ninavyojua mimi, kwa upande wangu mimi na shida yangu naweza kusema labda ni kipato, labda kwamba mimi nipo natafuta maisha kwa sasa. Sifikiri sana kumpa mtu pesa ambayo inazidi kiwango. Unaelewa?
Okay.
Mimi ni kwamba nakupa 10,000, ina maana 10,000 ambayo hiyo haiwezi kuniumiza. Siwezi kukupa milioni ambayo itaweza kuniumiza.
Mm.
So basi kama utaona kama huwezi kuishi na mimi kwa sababu sina pesa, basi utani unfollow.
Mm.
Yeah. Na kitu kingine pia ambacho sipendi mtu mwongo.
Ah, mm. Okay.
Nitatengeneza sababu tu lazima kuni unfollow.
Yaani wewe ndio utatengeneza sababu.
Nitatengeneza sababu ili unfollow.
Sasa kwa nini uendi direct?
Sipendi, yani sipendi kumwambia mtu kumwacha mtu.
Ah, ndio ni mtu muongo.
Ehe.
Na wewe sio mambo yako. Kwa nini umtengenezee sababu?
Akumtengenezea sababu kuna njia nyingi. Kumwacha mtu asiumie na kumwacha mtu aonekane yeye mshindi.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa anaondoka anajiona mshindi, kumbe yeye ndio mwenye kosa.
Yeye ndio mwenye kosa.
Mm.
Ndio napenda kumwacha mtu hivyo kwamba aonekane yeye mshindi, lakini baadaye mimi nachojua ni nini ambacho nimekifanya.
Mm.
Lengo langu nisimuumize yeye.
Okay.
Kwa sababu mapenzi ndio mwanzo wa uadui.
Mm.
Ukimwacha mtu yeye ataenda kukuzungumzia vibaya kwa rafiki zake. Lakini akikuacha yeye hawezi kwenda kukuzungumzia vibaya.
Mm.
Lakini mimi pia siwezi kumzungumzia vibaya yeye.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Umetaja familia hapo. Watoto wangapi? Umeoa au umevuta jiko?
Amefollow.
Kwa saizi nimefollow, nimeoa kabisa.
Umeoa kabisa.
Nina mtoto wangu mmoja ambaye kwenye ndoa kwa mke wangu wa saizi, na mtoto mmoja saizi ana miezi 2.
Mm. Kwa mke wa nyuma?
Kwa huyo ambaye alini unfollow
Kijana anajisafisha leo huyu.
aliyoni unfollow ana miaka 7 mtoto wangu.
Eh. Okay.
Mtoto wangu wa kwanza kabisa.
Huyu sasa ni wa kwanza kabisa.
Yeah, wa kwanza kabisa.
Eh, maisha
Yeah.
Okay.
yakoje unavyo handle pia
Mtoto wa nje.
mtoto wa nje, mtoto wa ndani, una mke pia na yule anafahamu naye mke, wewe pia ni kijana msanii.
Cha kwanza yule mwanamke alivyoni unfollow akaenda kupata mwanaume.
Mm.
Nikatamka kauli yangu moja kwamba mimi nilikupenda. Naelewa?
Mm.
Na wewe ni mama wa mtoto wangu.
Ndio.
Kama umempata mwanamume ambaye anakupenda, basi na mimi nitampenda. Kwa sababu sipendi upitie maumivu wakati unalea familia yangu.
Mm.
Na mimi sipendi upitie maumivu kwa sababu tumeachana na mimi. Na sipendi nikuchukie mimi kisa umeniacha. Hapana. So endelea kuishi na maisha yako, mimi nitamhudumia mwanangu.
Mm. Okay.
Ndio ilivyokuwa hivyo. Lakini kuna vitu vingi pia, yani kuna vitu situation nyingi ambazo napitia sana kwa huyo mwanamke wangu ambaye nishaza mama watoto mzazi mwenzangu tuseme.
Mm. Mm.
Kuna vitu vingi kwa sababu yeye amekuwa na jealous na ana hasira na mimi pia. Hata nikimpigia simu vipi, unashangaa ananifokea hivyo, ananitukana.
Mm. Okay.
Si ameolewa lakini?
Ameolewa lakini mimi simpigii kwa sababu ya mapenzi, namuulizia mwanangu vipi anaendeleaje.
Mm.
Huwezi amini mpaka leo tangu nitumiwe picha akiwa na miaka 3.
Ah.
Mpaka leo sijawahi kutumia hata picha.
Hujamuona tena.
Unaelewa?
Kwa hamko sawa.
Yaani wako wapi bwana?
Yuko Dar es Salaam.
Ah.
Alivyoona kwamba anafuatilia sana akamkimbiza mtoto ampeleka kwa kaka yake Tanga.
Okay.
Unaona? Lakini pia vyote hivyo anafanya, lakini mimi huwa anaambia nitume pesa ya shule, natuma.
Mm.
Kila kitu nafanya. Na passport kama baba, yani kama baba.
Shida ilikuwa nini mpaka mmefikia huko?
Maana kuna mmoja hajaridhika hapa sasa.
Shida
Wewe yani hata kama alikuwa unfollow, lakini shida ni nini?
nadhani tu ni mambo ya maslahi, pesa. Shida ni hiyo kwa sababu mwanzo nilikuwa na pesa.
Ulikuwa huna?
Naelewa, lakini ilitokea accident.
Mm.
Nilipataga ajali.
Mm.
Unaona, mwaka 2017.
Okay.
Na mtoto wangu ndo alizaliwa mwaka huo.
Mm.
Akiwa na miezi 2 mimi ndo napata ajali. So mimi nilipokuwa naishi Dar es Salaam, kifupi kwamba nilijipata.
Mm.
Jina likuwepo pia kimuziki, na pia hata Kwenye kazini kwangu nilikuwa wanafanya kazi naingizia kipato kingine, nilikuwa hela ilikuwepo, kwa nilipanga nyumba Dar es Salaam, ukipanga chumba na sebule afu pia kiko fresh.
Hela ilikuwepo. Hela ipo.
Hela ipo, uko vizuri.
Yeah.
So akawa anaishi pale na akaamini mimi mtoto wa kishua, umeelewa?
Okay.
Kwa sababu kule pia nilikuwa naishi na mamangu mdogo. Mamangu mdogo pia naye amejipata na shangazi yangu pia naye amejipata. So akawa anaona maisha yale ya shangazi yangu na mamangu mdogo, akawa anaona kwamba ndo maisha yale ambayo hata wazazi wangu huko Njombe wapo yako hivyo. Nikawa namueleza kwamba sisi maisha sio haya. Haya maisha mimi napenda kuishi hivi, lakini sio ndo maisha yetu. Maisha yetu si ni kulima. Mamangu mwenyewe unashangaa pengine mpaka siku inaisha hajaingiza hata 5,000, lakini bado akawa amini. Baadaye ndo Mwenyezi Mungu akapanga lake, nikapata ajali, unaelewa? Ikabidi aniuguze, akaniuguza. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliniuguza kweli. Unaelewa? Akanileta mpaka Ludewa nyumbani. Naelewa? Kufika nyumbani, kufika maisha nyumbani ndio yale nilikuwa nazungumzia kwamba bwana maisha yetu sio yale unayofikiria.
Ya kweli kweli sasa.
Akasema sawa, lakini babangu na mamangu walijitahidi sana kumfanya kwamba bwana, najua mwanangu mlikuwa anaishi huko, mlikuwa anaishi maisha sio ya kulima na uwezi kulima, na mwanangu amekupenda, hatupendi akuchezee. Sasa inabidi sisi tunafuga, hebu msubiri mwenzako alikawe kwanza, alafu tutauza ng'ombe tukupe mkaanzishe maisha mengine ambayo pengine ni Njombe, kwa sababu mume wako amesema afikiri saa hizi ana hasira na Dar es Salaam, hawezi kurudi Dar es Salaam, basi mwishi hata Njombe. Akasema baba nimeelewa. Lakini ndani tukiingia mimi na yeye story ni zingine, kwamba kwanza mimi siwezi kuishi maisha haya,
Story zingine. Hehe.
Haelewi.
mimi nataka kujitegemea kufanya kazi huku,
Mimi niishi hivi yani. Hapo hapo.
Mm.
hata kiwanda huku hakipo cha kufanya kazi, nitafanya kazi gani mimi? Mimi nataka nirudi zangu Dar es Salaam. Akasema sawa, kama nataka kurudi sawa, lakini pia nikawa namwambia mzee, namshirikisha mzee. Mzee akasema kama nang'ang'ania mwache, usije ukaona kama umemteka.
Wache.
Nikamwambia sasa tatizo mwanangu. Baba yangu akaniongea kauli moja akasema, wewe kwani watoto wameisha? Lakini bado nikawa na upendo kwa sababu mtoto wangu wa kwanza.
Yeah, kuna hiyo love ya mtoto wa kwanza.
Mtoto wangu, na pia nilikuwa nampenda pia yule mwanamke wangu pia kwa sababu nilikuwa naishi vizuri, unaona? Na ajali mimi sijaomba na nilikuwa napambana, unaona? So yeye akaondoka, lakini kumbe kuna jamaa nilivyopata ajali ndio akapata chance kwamba bana unaishije na mtu mlemavu hawezi kupona huyo.
Ah.
Mm.
Hehe.
Mimi huko na pesa. Njoo ishi. Na ni kweli aliondoka
Shetani.
Nakaa daika.
akadaika akapata mtoto na yeye mwingine pia.
Ukiwa hujapona, ulikuwa hujapona bado.
So nilikuwa nishaanza kupona tayari, nikawa niko Njombe, nimeanza maisha yangu kutoka Ludewa nikuja Njombe nikaanza maisha.
Mengine.
Lakini yeye nikawa namwambia urudi, ananidanganya nitakuja.
Mm.
Lakini story, kuna jamaa wangu mmoja ambaye ni kaka yake wa sehemu moja ambaye ametoka sehemu moja, akaniambia bwana, dada yangu mbona kaolewa, tolewa na mahali kabisa, kwani wewe ulimwacha?
Mm. Habari una.
Nikamwambia hamna, sijawahi kufanya hicho kitu, kuna nini kusikia hicho kitu.
Hapo story ndo imeisha sasa. Kama ameolewa kabisa.
Ya, lakini yamemkuta kumkuta ameachika.
Ameachika. Bwana.
Ah, atakuwa alilia.
Na naumia sasa saizi ndio hivyo, anakuwa na hasira na mimi tena pia.
Mnawasiliana lakini hata kama ndo hivyo akutumii picha.
Mimi nawasiliana naye kwa sababu ana mtoto wangu. Naamini ipo siku atakuwa mtu mzima na ataamini kwamba mtoto anamhitaji baba yake na mtoto pia atakuja kumdai baba yake.
Ah.
So naamini kwamba nitengeneze mazingira mazuri ambayo hata kesho mwanangu atakuja.
Mm.
Hata kama mlisha sumu atajua yeye, lakini mimi mtoto huwa anatuma pesa,
Rada za Huba.
tutafute pesa. Na sio kuisha kutafuta pesa, tufanye uwekezaji.
Mm.
Ukipata pesa, kwa sababu kuna watu wanatafuta pesa tu na wamiliki wabaki nazo, hawatengenezi miradi ya kuendelea kuingiza pesa. So nawashauri mtu yoyote, kwa sababu hii sio kwa vijana, kwa mtu yoyote ambaye anaweza kuwa na familia, tutafute pesa ndio kitu cha kwanza, alafu tuwekeze.
Mm.
Hata kesho ukiwa chini familia inazidi kwenda. So mimi siwezi kumlaumu yule mwanamke pia, naelewa, na pia hata yeye sidhani kama anaweza kunilaumu mimi, naelewa.
Mm. Mm.
Yeye alishindwa kuwa mvumilivu, lakini pia mimi nilikuwa nimepata pesa lakini nilishindwa kuwekeza kwenye vile vitu ambavyo vya msingi, naelewa.
Yeah.
Mimi nilishindwa kununua bodaboda na kuwapa vijana, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, mke wangu akashindwa kusimamia.
Kusimamia.
Lakini pia nataka niwaambie watu wengine pia, wanaume wawape nafasi wanawake wafanye kazi.
Okay.
Wafanye kazi kwa sababu kesho na kesho kutwa unaweza kukuta jambo alafu mke wako hana kazi, Tatizo mwisho wa siku mke wako anaanza kuanza kutoka nje ya ndoa kwa sababu hana msaada, na kwa watu hata wale watu wabaya wataweza kuingilia hapo kwa sababu wanaona kabisa mwanamke anashindwa kujisimamia.
Yeah.
Chance.
Atafanyaje? Atamlagai kwa pesa basi. Na mwisho wa siku nashangaa huyo mwanamke pia ameenda kutembea na mwanaume apate pesa, ila kuuguze wewe utatoa maamuzi yapi?
Sawa sawa. Haya.
Yeah.
Vijana, ushauri huu umetoka kwa vijana mwenzenu, kwa
Yeah.
Pesa.
kijana mwenzenu, na yaliyomkuta ndo hayo.
Mm.
Tunasemaga mmejiandaaje kwa ajili ya kesho?
Kabisa.
Ndio.
Sio mmejiandaa, tumejiandaaje?
Jiandae, yeah.
Rada za Huba.
Confession ya hatari hiyo.
Kabisa.
Kitu gani ambacho sasa hivi na wife, yani kila wiki yani lazima taingia kwenye malumbano?
Kiukweli mimi kama nilivyosema hivi kwamba nimepitia mahusiano mengi. Kivipi kwamba nimepitia mahusiano mengi? Kwa sababu tangu nimpate yule pia nilipata mapenzi wengine pia. Nielewa? So nikapata mpaka kumpata mke wangu sasa. Maana nimepitia kama mahusiano tena kama matatu au manne. Na ile kumtafuta yule mtu ambaye ni sahihi.
Yani sasa hivi nasema kwa wife uli nice.
Kwa sahihi ndio maana nikasema ehe, nimeanzia mbali ili mtu anielewe vizuri.
Mke siko naye ndani, unaishi naye kila siku. Aha,
Ehe. Nimejifunza kujishusha kupitia hayo mahusiano mengine.
Okay.
Ehe. Kwa sababu naamini hakuna mtu aliye amekamilika. Ukinikwaza nabaki kimya. Mimi ni mtu kubaki kimya sana kwa saizi. Na ukiona napiga kelele au nampigia kelele mke wangu wa sasa, kwamba hicho kitu kimeenda kufanya effect kubwa sana labda kwenye maisha, labda kwenye uchumi. Ninachokiwaza sana sana ni uchumi. Nielewa? Ni uchumi ambacho nikiwaza, lakini mke wangu pia nimuelewa kwa sasa. Amenielewa mimi, amenisoma kwamba mume wangu hapendi hiki, anapenda. Kwa kugombana kwetu ni nadra sana.
Okay.
Yeah.
Lakini kuna vile vitu mnakwaruzana kwaruzana. Mbona wenzio wametaja huku?
Hawagombani.
Kukwaruzana, yani mimi nasema, yani siwezi kukumbuka kwamba tumekwaruzana, labda ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo siwezi kuchukulia maanani.
Ndio hivyo vidogo vidogo hivyo. Hivyo ambavyo hamchukulii maanani ndio vya hatari tena.
Mwanzo ilikuwa ni simu, labda anapenda kupekua simu yangu, hivyo tulikuwa tunakuruzana vitu kama hivyo, lakini kwa sasa simu yangu haigusi.
Kwa sasa
Ehe, hata simu yake mimi siigusi pia.
okay.
Ehe.
Sawa.
Yeah.
Wao walijua tatizo ni simu na wameamua kila mtu akae na simu yake.
Yeah.
Hamgusi kabisa.
Ndio.
Kabisa.
Mm.
Sawa bwana. Tutu.
Mm.
Da Poison huyo bwana. Ana sumu nyingi huyo.
Kweli, anazo kweli. Umewahi kumwandikia wimbo gani mpenzi wako katika nyimbo zako?
Huyu mke wangu wa sasa.
Mi sijui yoyote.
Yeyote katika safari yako ya mahusiano kwenye hii miaka 8
Aliyekuwa mpenzi wako.
Kama hiyo story pia ni ya mpenzi wangu pia.
Ah, ile nyimbo ya Story.
hii utampata.
Story.
Kuna wimbo unaitwa Story.
Achana, utampata ni idea tu.
Aha.
Ila story ni story ya kweli kabisa.
Ila Story ni ya kweli. Mhm.
Yeah.
Sasa Da Poison, wewe sasa hivi umekuwa una umaarufu.
Yeah.
Mwenyewe umeshasema kwenye maisha kwa namna fulani uko vizuri umejipata. Au kwa mfano, okay, mkeo mna muda gani wa mahusiano na mwanamke wako?
Saizi huu ni mwaka wa 3.
Mwaka wa 3.
Yeah.
Kabla ya hapo ulikuwa unapata changamoto gani kuchagua, yani kufahamu kwamba huyu ananifuata kwa sababu nafahamika sana ama kwa sababu nina pesa? Ulikuwa unawezaje kuchakachua hivi vitu kwa pamoja?
Da Poison huyu unayemwona kwenye media na Da Poison yule ambaye yupo kule ni tofauti sana.
Mhm.
Na mara nyingi hata nikutana na mwanamke au mpenzi au mpenzi ambaye namapproach huwa hatambui kama mimi ni msanii. Huwa najitengeneza tofauti, na sijawahi kujitambulisha kwa mwanamke ambaye anamtongoza kwamba mimi ni msanii.
Okay. Kwa anakuja kujua ndani.
Anakuja kujua ndani au baadaye sana, kwa sababu mimi sina umaarufu ule, na pia ninapojitengeneza nikiwa kwenye social media na nikiwa kawaida kwenye maisha yangu ya kawaida ni tofauti.
Mm. Mhm. Mhm.
So kunijua mimi ni ngumu sana. So huwa namtongoza mtu au muda mwingine pia huwa namchunguza mtu kwanza, afu then ndo namtongoza kwamba huyu mtu ana hivi na hivi na hivi na hivi, naanza maisha mahusiano kama rafiki.
Okay.
Yeah. Anakuwa rafiki yangu, baadaye nakuja kujua, unajua unamjua mtu kwa story zake, kwa kumjaji kwa story au
Yeah.
Mm.
maisha yake, mfumo jinsi wa maisha yake ukoje.
Okay.
Lakini mke wangu pia huwezi amini, siku ndio date naye, siku ya kwanza niseme ku sex, siku ya kwanza nilivyo sex naye, siku hiyo nimemapproach, akaja ghetto, nika sex naye, ndio siku hiyo nimuoa, sijawahi kumwacha.
Niliona kabisa amekidhi vile vigezo ambavyo navitaka mimi.
Kwa hiyo ulikuwa unataka mpaka uangalie nani?
Nini?
Sikutaka mapenzi ya ndani. Achana pia ndio hicho mapenzi ya ndani nilienda kuconfirm kwamba kweli yaliyomo yamo, lakini tabia pia niliziona
Vijana.
Kwa usingekuta.
misingi.
Kwa mfano kitu gani usingekuta usingeenda naye?
Jamani. Ona gairi.
Labda
Sasa mbona wanawake hawana shida lakini.
ningekuta kuna vitu
Shida zipo. Si ndio kama hivi anataka azungumze unamkatisha.
Sisi hatuna.
Ehe.
mimi ningemkuta kama mchafu.
Sasa siku hiyo labda tu.
Sasa hiyo si tunaongea tu.
Unajua msafi ni msafi tu na mchafu ni mchafu.
Ya, hiyo ipo, hiyo ipo.
Sasa mimi najua anakuja wanawake anakuja washajiandaa lakini. Yaani hii sasa kama pia mchafu mtu huwezi kumwacha kwa ajili wewe.
Situation ambayo aliyokuta mwanamke angekuwepo angezungumzia, hawezi kuamini. Kwanza kuamini kama nimefika ghetto. Hakuamini kabisa kama amekuja kwangu hiyo siku. Hakutegemea na kutarajia.
Hata kama alimwambia kaangalie TV.
Choo mara moja.
Mambo yenu haya.
Njoo nikupe chips hapa uende nazo nyumbani. Unaonaje tu twende moja kwa moja. Kwa hiyo kamfanyia surprise ukakuta yaliyomo yamo.
Ningefanya surprise yaliyomo yamo, ndio kawa hivyo mpaka leo ni mke wangu.
Okay.
Okay, hongera.
Hey.
Asante
Mpenzi wako
Mwanamke usafi jamani, haujui muda wowote utakutana na mwanaume gani. Ndo mme hapo.
kabisa.
sasa utakutana naye vipi si mpaka akuite lakini.
Sasa ndo hayo mambo haya. Mi bwana mbona tuliahidiana?
Mwanajeshi lazima uwe na silaha muda wote.
Mwanamke wako ana wivu.
Mke wangu lazima kama unampenda, yaani kama unampenda mtu lazima uwe na wivu.
Nataka kufahamu wivu wake kwenye kazi zako wewe. Kuna kazi zinakuhitaji uwe na mabinti muda mwingi, video.
Sasa mke wangu yani kwenye kushuti video ni size kwa sababu ana mtoto, lakini hiyo ndio designer wangu. Huwa ananivalisha nguo.
Okay, unakuwa naye.
Yeye ndio ananivalisha nguo.
Anakuwepo hapo location.
Location yuko hapa. Alafu na kuna kitu kingine pia. Mke wangu anajua wanawake ambao anawapenda. So kuna wanawake ambao anasema huyu hapana.
Hapana. Akisema hapana ni hapana.
Lakini kuna wanawake wengine hata ukimwambia mke wangu Da Poison unatembea na mwanamke aina hii, anakatalia. Na ni kweli hicho kitu mimi siwezi, sio kwamba najisingizia, ni kweli siwezi kufanya.
Yeah.
Kwa hiyo afu na kitu kingine pia, huyo mwanamke labda Da Poison mke wangu anajuaga, hata kiwepo angezungumza hapa. Hata kama anisikiliza anaweza kutuma hata message kwamba Da Poison ni mtu aina gani. Mimi siwezi yani kumtongoza mwanamke mwezi au wiki, siwezi.
Siku ngapi?
Nataka mtu nikimwambia leo akubali.
Akubali.
Ha.
Leo leo.
Ndio niko hivyo leo leo.
Unatumia dawa au nini?
Sio dawa, situmii dawa, ila napenda mtu nikimwambia leo tumalizane leo.
Leo leo isifike kesho. Mambo yaishe leo.
Kesho, yani mimi nataka,
Sasa mtu huyo unamwambiaje leo afu hiyo leo leo? Si unamchukulia ana
yani sio kwamba tu sexy, hapana, ila nikimwambia nakupenda,
Akasema nakupenda.
Niseme nakupenda pia.
nakupenda pia.
Yaani
Asiposema kwanza, kwa sababu mambo ya kuchunguzana hayapo siku hizi.
Kwa akisema subiri nikajifikirie, wewe hutaki.
Sasa unasubiri ukajifikirie nini?
ai.
Si ndio hivyo, mzee alikuwa kwenye life lake la single.
Kubali, yani kubali.
Sikiliza. Wewe mimi mdada amenikuta. Au mimi ndo nimemkuta mdada namtongoza. Nakupenda. Yeye alikuwa kwenye life lake la single. Hana mtu.
Yeah.
Yuko kwenye life lake la single, anatathmini, pengine ndio hivyo, kuna hizo process huwa tunasema za kupona, alikotoka kuachwa huko hatujui amekutana na nini.
Ni kweli.
Wewe unamwambia nakupenda, ajibu hapo hapo.
Kwanza kazi ya kupenda ni ya nani?
Ya kwake, lakini yupo kwenye process za kupona, kumsahau yule wa nyuma.
Kazi ya kupenda ni ya mwanaume, ninachomaanisha.
Aha.
Mwanamke sio kazi ya apendi.
Mwanamke hapendi?
Kazi yake kutii.
Hii mpya hii.
Ye mwanamke inabidi akubali, alafu then aanze kunichunguza mimi mpendaji.
Kwa hata kama akubali kiuongo.
Hata kiuongo, nikubali kiuongo.
Kwa tuanze sasa.
Alafu aanze kunichunguza mimi mpendaji kwamba nania, ili ukinikatalia basi naamini kwamba kweli.
Rada za Huba.
Kwa kusema.
Sasa kama mimi kwa mfano sister, mimi si nikuomba namba. Lakini mimi nilipokuomba namba nikaja na kitu kwamba wewe naomba namba nataka nifanye nini?
Kipindi.
Kipindi.
Okay.
Lakini sio kuona mimi kuomba namba afu sina sababu. Ina maana sababu yangu ni kukupenda, nimevutiwa na wewe.
Okay.
Ndio hivyo story nayo kuja kwamba mimi nakupenda.
Amjaambiana nakupenda.
Na nani? Mbona usikii mtoto wa watu yuko kwenye ndoa?
Huyo watu hapo kwenye ndoa sasa hivi na nani?
Huyu yuko nani, anaonekana amenyooka.
Amenyoka eh?
Usimharibie malengo.
Anachati vizuri.
Kabisa.
Wapi?
Unachati vizuri?
Nachati vizuri sana.
Ndo mambo yake haya. Anapenda watu wanaochati vizuri.
Ha. Sawa, lakini hivi kwenye mahusiano wewe hapo, sasa hivi si uko in love kabisa yani.
Yeah.
Wewe ni mtu wa aina gani? Jisifie hapo sasa. Yaani jipe sifa mwenyewe kabla hata mpenzi wako angekuwepo hapa akusifie. Wewe unavyojifahamu kwenye mahusiano, wewe unakuwa ni mtu wa aina gani?
Mimi bwana, sijizungumzieje hili.
Zungumza. Jisifie.
Napenda kuwa na mpenzi wangu muda wote.
Okay.
Napenda kuwa na mpenzi wangu muda wote. Mpenzi wangu akitoka huwa najikuta na hasira sana. Kwa sababu napenda kuwa na sababu inanifanya nipende kuwa na mpenzi wangu. Mimi ni mpambanaji sana. Nakutana na mitikasi mingi sana. So nikirudi nyumbani natamani mwanamke aniliwaze, anibembeleze hivyo. So mwanamke akiwa hayupo huwa nakuwa rolling sana, nakuwa na hasira nyingi sana. Mimi ni mtu ambaye mwenye hasira. Na zaidi ya mwanamke kwangu mimi, kwa sababu situmii pombe, sifanyi nini, na pia mwanamke wangu ni kama starehe.
Okay.
Yeah, ni hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa yeye kilevi chake ni mwanamke wake.
Yeah.
Kama mimi tu.
Sasa mwenzio naye.
Na enjoy.
Yeah.
Okay.
Unajiachia. So kama kipenzi chako ni mwanamke wako, siku zile za weekend huwa mnafanya nini?
Yeah.
Mkiwa wenyewe sasa. Hizo time unazoenjoy kuwa naye.
Hapa pengine kazi yako pengine haina weekend, au wewe ile free time kwamba leo I'm home baby.
Yeah. Kipaumbele kwangu mimi kutoka kuvaa ni kula.
Mnapenda kula.
Tupende tule.
Na wewe unapika.
Kupika mimi niseme ukweli bwana, mimi siwezi, sijui kwa sababu
Haujui.
Hujui chochote kabisa.
kutokana mimi mtoto wa kwanza, kwa bibi yangu ni mjukuu wa kwanza, kwa mama yangu ni mtoto wa kwanza, na sisi kuna miiko kwetu. Sasa hauwezi kupika mama yako mdogo yuko hapo, na hauwezi kupika dada yako kakua, haiwezekani.
Hampiki. Kwa hiyo hujawahi kukaa peke yako.
Kukaa peke yangu nimekaa, lakini nimeishi miaka kama 8 nikiwa kwa mama ntilie, niko Dar es Salaam.
Yaani wewe kwa hujui kupika chochote.
Kupika naweza kupika na chakula kizuri nakijua, lakini siwezi nikampikia mtu
Yaani unaweza ukapika chakula mwenyewe.
chakula mimi mwenyewe, na pia naweza nikala nisilizike mwenyewe kama nimekula chakula.
Wakija
Yeah. Na chakula cha kujaza tumbo.
kwamba amekula atafanyaje?
Ina hiyo desturi sijui mila wewe unaichukuliaje sasa? Inakuwa inakupa huo sijui faida au hasara?
Mimi kwangu ni faida, kwa sababu kwangu mimi inanipa faida. Kivipi nazungumzia inanipa faida? Kwa sababu inanifanya niwe busy kutafuta pesa. Wewe ni
Kwa mtu akipika atafuti kama unatufanya saa nyingine atafuti hela.
mimi muda wa kupika ndapata saa ngapi?
Kwani bana wewe bana.
Nyie ambao mko mna
Kwani wewe unakula saa ngapi? Wewe unakula saa ngapi?
Mimi naamka asubuhi saa ngapi unajua? Saa 12 naelekea kazini. Narudi saa 3.
Mbona muda bado kabisa. Watu tunapika saa 6 usiku.
sasa hivi yani.
Sasa nikifika mke wangu ashapika jamani. Labda sema inaniwiaga ngumu sana pale mke wangu anapokuwa anaumwa. Aisee, ndio hiyo ni hasara kweli pia naikutaga.
Ndo hasara hizo sasa.
Lazima nitoke nikanunue chakula labda kwenye hotelini alafu ndio mletee. Inakuwa na changamoto kubwa sana lakini yeah, kweli.
Anyways, tusiingilie sana mila na desturi. Tusije tukaharibu mambo. Shangaa hapa hatutoki. Tunatafuta milango haito. Kwa nini mmemwambia kijana apike?
Kweli.
Sawa. So kama upiki, kitu gani waga unamsaidia wife pale nyumbani?
Swala kufua nguo usiniambie. Yaani nafua nguo mimi vibaya mno.
Jamani.
Hadi za kwake na mtoto.
Hata za kwake napenda, hata za mtoto nafua. Mimi napenda sana.
We safi.
Yaani swala kufua nguo, ila swala kuosha vyombo, kupika pika mimi hapana.
Huyu safi.
Ila kufua nguo,
Kufua unafua sana.
nafua sana.
Jamani.
Unavaa na kanga unavyofua una.
Hapana.
Wewe mbona unataka nini wewe? Mbona unataka mambo ya mengi?
Kwenye kufua kuna kila mtu na staili yake.
Kweli. Kweli kabisa.
Kwa hiyo unainama vile unafua.
Nafua vizuri tu. Na kudeki naweza nikasaidia pia kudeki.
Bana. Watu wanadeki huko.
Kwa hiyo kudeki mimi ni fresh.
Wewe si unadeki kwako?
Yaani automatically mimi napenda usafi.
Baba wa nyumbani wa usafi, unapokuta vioo nini.
Napenda usafi. Yaani hata kazini kwangu vitu vikikaa vibaya tunagombana kabisa na ndugu zangu kwa kazini.
Yeah.
Yeah.
Jamani, makofi kwa Da Poison.
Nashukuru sana.
Apiki lakini anafua, anapiga deki,
Hapo kwenye kufua hapo safi.
Yeah.
anapiga pasi, si ndio?
Yeah, kabisa. Yeah.
Mimi nakwambia huyu basi tu, au mimi naziruhusu kuongeza mwingine.
Watu hawajai sema huko umewekewa wekewa vitu.
Kwa sababu yani huyu anapenda kuchati, hapendi kufua, kwa hiyo mnaingia humo.
Hiyo Kweli.
Eh.
Hiyo pia ilishatokeaga pia katika mahusiano yangu, unasema kuwekewa dawa.
Huyo vipi?
Mm.
Ilishatokeaga pia walimu.
Yaani ulimtreat mtoto wa mtu mpaka akahisi washashikwa akili.
Yaani mimi sasa mamangu mimi ndo aliamua kumfuata sasa yule binti, kwa sababu umemwekea dawa mwanangu.
Kwa nini anakufulia?
Anafua, anakufulia.
Hii jamani, mama mkwe.
Sasa mpaka shemeji zangu walikuwa wakifika pale wanaacha nguo, wameacha viatu, mimi nafua. Mnielewa?
Ah, we bana, wewe ulikuwa unafua mno.
Nilikuwa nafua. Sasa mama yangu akasema, wewe mwanangu unaonekana umempa
Wewe ilikuwa ni nini?
This is too much.
dawa.
Eh.
Nikamwambia hamna. Hajanipa dawa, ni maamuzi yangu ndio niko hivyo.
We mwenyewe ukiangalia uone kama ulikuwa unafua sana hadi za mashemeji.
Hapana.
Anapenda jamani, si ni kazi tu.
Yaani kwa sababu nguo ni tayari ziko pale, alafu unaviona viatu vichafu.
Rada za Huba.
Mtu wa mipango ndio nilichokipendea kwake.
Okay.
Na yuko serious sana na maisha yake na halewi na umaarufu wa mwanamume wake. Ya, na anaheshimu ndugu, marafiki. Ndio hicho ninachokijivunia kwa mke wangu na nakipenda kwa mke wangu.
Ndio.
Yeah.
Haya, ili sio mchoyo.
Sio mchoyo pia. Yeah.
Okay. Sawa, ningekuwa nafahamu wakati ule kwamba una mke ningekwambia muongozane.
Usiku bwana, ana mtoto. Mtoto ana mwaka mmoja eti.
Nini jamani, mbona anataka,
Mwezi na miezi miwili?
Miezi miwili au kuna dada wa kazi?
mbona hutaki aje?
Hapana.
Ah, ngoja sasa mi tunateteana wanaume kwenye vikao vyetu, kwenye kuteteana ipo.
Sasa angenijibu yeye jamani.
Eh. Tumsubiri afikishe miezi hata 6 hivi.
Yeah, nitakuja naye, haina shida.
Utakuja naye?
Yeah.
Okay. Kwenye hili kundi naona watu wote maarufu wanaingia kundi la kwamba watu maarufu, sijui wasanii, waigizaji na watu wengine wote maarufu, hakunaga uaminifu kwenye masuala ya mahusiano ya kimapenzi. Wewe unajitoaje hapo? Jitetee mwenyewe.
Mimi nataka niambie tu kwamba wanaume wote wengi waseme wasanii tu sio waaminifu.
Ni kwamba tu ninyi mnaonekana.
Sisi tunaonekana kwamba sisi tunanyoshewa kidole, sinajua tena.
Okay.
Lakini tabia hizo kila mwanaume anazo na kila mwanamke anazo. Unaelewa?
Mm.
Ila ni vile tu kujicontrol na kujiheshimu wewe kama wewe. Yeah. Na Da Poison anaweza kawa yuko na mwanamke mwingine achana mke wake.
Mm.
Lakini vipi anamtreat vipi huyo mwanamke?
Okay.
Amempa nafasi ipi huyo mwanamke?
Mm.
Unaelewa? Kwa sababu unamwambia kabisa bwana, mimi na mwanamke wangu, unajua nimeoa, lakini mimi nataka kuwa na wewe. Atakuuliza kwa sababu gani unataka uwe na mimi na una mkeo? Utampa sababu zako na utampa misingi kwamba bwana, mimi sitaki hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Mtaishi vizuri.
Okay.
Kwa sababu kila gari barabara na site mbili. Kwa hiyo kila gari tembea kwenye site yake.
Kwa hiyo naamini unaweza ukawa na mwanamke pembeni licha ya kwamba una mke sasa hivi. Kwa makuba eh?
Inawezekana na lakini huyo mwanamke unayedate naye awe na akili, ajue ni nini.
Yaani so inawezekana kwa mwingine. Kwako wewe sasa hivi.
Kwa mimi kwa saizi bado, kwa sababu sina kipato. Sina kipato kwa kweli, kwa sababu
Kwa ukipata utabadilika.
Kwa hiyo kipato unaweza ukaongeza.
naweza kaongeza. Nikipata naweza nikaongeza, kwa sababu hakuna mtu ambaye hapendi raha bwana.
Eh. Kwani wewe hakupi raha?
Anakupa raha, lakini pia ukiwa na wanawake wanaokupenda wawili unapata raha zaidi.
Utamshirikisha ama itakuwa ni siri? Utamshirikisha au itakuwa ni siri?
Siku zote bwana, wapenzi inabidi wasijuane.
Dini inaruhusu au wewe unaamua tu?
Mimi naamini, mimi naamua kama mimi, kwa sababu dini ni kitu cha kingine na wewe na mimi na misingi na mambo mengine, kwa sababu unapopeleka chakula nyumbani, dini haikwambii upeleke kiasi fulani na haikusaidii kutafuta pesa.
Mm. Na maisha yako ni mambo mengine. Lakini sasa kama unaamini sehemu fulani, lazima ufuate misingi.
Yeah. Ni kweli.
Ukiwa Muislamu ndio utafuata hiyo watu wanne. Huku kwingine kiapo ni kimoja. Wewe unachepukaje?
Ni kweli unachokizungumza kwamba dini zinatubana, lakini pia lazima tuwaonee huruma viumbe wengine. Kwa sababu unakuta kabisa mtu, unamkuta mtu kabisa anakupenda.
Eh. Sasa unamwambia mimi tayari niko kwenye ndoa mimi no, umechelewa.
Mwanamke jamani, mimi huwa.
Ni kweli, lakini pia lazima uonee huruma mtu aise. Kwa sababu unajua kuna kitu kimoja wanazungumzia kwamba
Na hii ndio reality hiyo.
Afu pia hapo fikiria vipi na yeye pia akionewa huruma huko nje.
nikionea huruma mke wangu mimi.
Wife. Eh.
Sasa yeye hana mamlaka ya kuoa, mimi ndo na mamlaka ya kuoa.
Ameona wewe pengine unapata raha huko, umezidisha huko sehemu nyingine, kwa mfano ukaongeza wa pili. Naye kaenda huko ukakutana na watu wanampa raha, akasema ngoja niwaonee huruma.
Kuna issue moja ambaye naweza kusema kwenye upande wa Kiislamu, siwezi kuzungumzia sana, lakini ninasikiaga wanasema kwamba unapooa wanawake wawili una uwezo, si ndio? Unaweza kuwahudumia kisawasawa. Ina maana kuwahudumia hata kwenye tendo la ndoa. Sasa kama wewe unaweza kufanya kila kitu, pesa unayo, tendo la ndoa unayo, sasa atatokaje nje? Sasa basi itakuwa ni tabia zake mwenyewe binafsi za malaya.
Okay. Ila wewe kwako sio tabia za umalaya. Wewe ni uwezo.
Yeye ni mwanaume.
Mimi ni uwezo. Kwa sababu pia hata ukifuatia pia hata kwenye Biblia pia inasema pia unaweza ukaoa. Unaelewa?
Wewe bwana.
Unaweza ukaoa.
Rada za Huba.